Elgon Kaunti ya Bungoma kwenye oparesheni iliyofanikishwa na maafisa wa polisi, machifu na maafisa wa nyumba kumi, huku watu 10 wakitiwa mbaroni na wengine wakitoroka. Kamanda wa polisi eneo la Cheptais, Jesse Mwakira, anasema oparesheni hiyo iliyoanza mwendo wa saa 9 asubuhi iliendeshwa baada ya kupokea lalama kutoka kwa wananchi, ambapo baadhi ya vituo vya kuuzia pombe vinakaribiana na shule, hasa katika vijiji vya Chebinyinyi, Melon na Kimabole. Mwakira amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea hadi suala la pombe haramu liweze kukomeshwa, akisema pombe hiyo imechangia kuwepo kwa ukosefu wa usalama, mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi.
Operation has been very successful. We have managed to net several liters of Kangara. That is, we have managed to net around 200 liters of Kangara, 59 liters of Chang'aa, and 65 liters of Busa. And also we have managed to arrest several suspects in connection of the same, and they'll be arraigned in court tomorrow at Sirisia Law Court. We are sending a message to the brewers.
Wengi walevi ni wengi. Sasa sisi tumeshtukia tu asubuhi, sub chief manyumba kumi wamesanya watu wa pombe, at least pombe ishe humu mjini bwana.
Wale watu ambao wanapatikana kwa nini wanapatikana kwa kituo cha pombe ni wale vijana ambao wamesoma lakini hawana kazi.
Hata vijana wetu hapa hivi wa potapota pia nao tunaomba warekebishe wakati wanafanya kazi, ingalau wapateko hiyo chupa ya wapateko masaa ya jioni, lakini kukunywa asubuhi hiyo imetuathiri.